Kama kuna mtu alishawahi kukwambiaga Zanzibar hakuna ubaguzi, basi kakudanganya bro. Zanzibar kuna ubaguzi mmoja mkubwa sana. Hivi imagine kiongozi mkubwa Zanzibar, naibu waziri wa vijana, anazungumza kauli ya ubaguzi hadharani na hachukuliwi hatua yoyote, tena anazungumza kwa kujigamba na kujisifu. Nimeshtuka. Lakini acha nikwambie ukweli, kwa wale ambao mmebahatika kufika Zanzibar ama wale ambao mmebahatika kukaa Zanzibar lakini nyinyi sio Wazanzibari, naamini kwenye maisha yenu mlishawahi kukutana na changamoto yoyote ya kiubaguzi huko. Kama mlishawahi kukutana nayo, basi drop comment hapa utuambie ni changamoto gani. Okay, tuendelee. Naibu Waziri wa Vijana, Ajira, Uwekezaji Hassani Hamisi Hafidh amesema hayo maneno ya kwamba wawafukuze wageni ili wazawa wapate nafasi za kazi siku ya tarehe 6 katika Baraza la Wawakilishi Zanzibar katika kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya vijana. Anasema hivi, kuna hoteli juzi nilitembelea ina wafanyakazi 156, wafanyakazi wazawa ni 27 tu, wengine 126 ni wageni. Sisi kama wizara tutahakikisha 126 wanakuwa wazawa, alafu 27 wanakuwa wageni. Sasa hakuishia hapo. Kauli yake bwana huyu ilikuwa ni ya utata sana, tena yenye changamoto sana. Ilifikia hatua mpaka Malisa GJ akaona kama kiongozi kama huyu anazungumza kama hivi basi ni shida. Lakini acha nikwambie tu ukweli, kulishawahi kuvuja kwa video clip ambayo inaonyesha viongozi wale wa ngazi za juu kule Zanzibar wakiwafukuza omba omba ambao wapo Zanzibar na kuambia kwamba warudi kwenye makazi yao huko walipotoka, waache kuiaibisha Zanzibar. Hii bwana clip ilienda viral sana. So leo tupo na hii ya huyu naibu waziri wa vijana akizungumzia huu ubaguzi wa wazi kabisa. Yani kwa kauli hizi zinaashiria kwamba kuna ubaguzi mkubwa unaoendelea kule. So mimi nisiwe mzungumzaji sana, take time isikilize hii video clip vizuri, alafu niambie kwenye comment unavyohisi wewe, huyu hana ardhi huku bara, kwa sababu wao ukitoka hapo ukienda kule ni ngumu wewe kupewa ardhi. Lakini pia leseni unaotoka nayo hapa Bongo kwenda huko Zanzibar hauwezi ukaendesha chochote, yani wewe utaishia tu kuhangaika. Msikilize hapa kwa ubaguzi.
Sasa wako wanazungumzia ajira, tunajua kweli Zanzibar nzima kuna registered hotels 1184, hoteli zilizokuwa registered zipo, na ukenda kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaofanya kazi wengi katika mahoteli yale si wazawa kweli, ipo kweli na nabisha. Sasa jukumu letu sio Wizara ya Vijana Ajira kwa kufanya mapinduzi ya kwamba sasa kwamba walokuwemo mule si wazawa, sasa wawe wazawa. Niachie mie hiyo kazi naiweza, hata uganga wako tu mchangani tatumia, watakuwemo tu. Jukumu la wizara hii sasa kuhakikisha wazawa vijana wetu wanapata kazi katika mahoteli, wanapata kazi katika miradi yetu. Nitakupa mfano Mheshimiwa Spika, sihitaji hoteli kwa sababu ya something. Kuna hoteli moja juzi nilitembelea ina wafanyakazi 156. To be honest with you, vijana wetu wa Kizanzibari walikuwa 27. Yes. Sasa hapo ni mapinduzi, hiyo ni kazi nimepewa mimi na rais kuhakikisha sasa watoto 27 ndio wawe wageni, waliobakia wote wawe wenyeji. That's my role.